Vita inayoendelea kiroho ina maana gani kwetu? Ndicho kitu ambacho natamani tukiongelee. Ndio story sasa hivi ya mjini, kila mahali ndio hadithi, mpaka vitoto vinamjua Putin. Kuna kichekesho kimoja nimekiona, watu wamechukua picha za marais mbalimbali wanampa mbwa. Akapewa picha si ya rais wa Korea yule kipanki, mbwa akala. Akapewa picha ya Joe Biden, mbwa akala. Si na nani akala. Aliyopewa ya Putin akalia kilio cha hali ya juu sana. Sasa nikasema hawa nao wana ujumbe fulani wanatuambia. Lakini kiukweli usiwe shabiki wa upande wowote, kwa sababu huwezi kujua uhalisia wa haya mambo yanavyokwenda. Kuna vingi vinaendelea nyuma ya pazia, hatuvijui. Unaweza unayemuita mbaya kumbe ndiye mzuri, na unayemuita mzuri kumbe ndiye mbaya. Mimi nimefurahi sana msimamo wa Tanzania na rais, yani huyu waziri wa mambo ya nje kama sijakosea, akaliweka vizuri juzi juzi hapa kwamba ni kwa nini Tanzania ilipiga kura ya kutounga mkono upande wote. Maana wengine walikuwa hawaelewi hivi maana ni woga ama ni nini. Yule mama akaweka vizuri sana, akasema msimamo wetu kimataifa Tanzania, msimamo wetu ni kwamba sisi tunakazania makubaliano ya mazungumzo, sio ya bunduki. Huo ndio msimamo tangu Mwalimu, kwamba kama kuna uwezekano wa kukaa mkajadili mkayamaliza, jadilini. Ila ukisimama upande wowote ule ukasema mimi ni upande fulani, maana yake vita iendelee. Na hii ndio njia pekee, ijapokuwa pamoja na kwamba ndio msimamo wa nchi yangu, kibiblia ni vingine. Biblia inasema pale wanaposema kuna amani ndipo uharibifu unakuja namna gani? Ghafla. Fungua kitabu cha Mathayo sura ya 24 fungu la 7. 24 fungu la 7 mpaka la 8. Ukifika hapo sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Jamani, naangalia watu ambao bado wanatafuta Mathayo, sielewi kwamba kweli wanatafuta au wanapekua. Mathayo sura ya ngapi? 24 fungu la ngapi? Mpaka la 8. Mimi nitatumia Kiswahili cha kisasa. Kabla ya kusoma hili fungu, naomba watu wote tusimame. Kumtegemea Mwokozi, kukubali neno lake, Yesu, Yesu, nimemwona thabiti, Piga magoti. Dakika chache, mwambie Yesu akusaidie kuelewa somo. Asante maana umesikia na uko tayari kutulisha utakavyo. Tupe usikivu wako, kwa jina lako tumeomba na kuamini, amen. Nasoma Kiswahili cha kisasa, Mathayo sura 24 hadi la 8. Taifa moja litapigana na taifa lingine, ufalme mmoja utapigana na ufalme mwingine. Hapa na pale patakuwa na njaa na mitetemeko ya ardhi. Yote hayo ni kama mwanzo wa maumivu ya kujifungua mtoto. Kiswahili cha kisasa kina utamu wake. Wakati mama anapokaribia kujifungua, kuna dalili. Binti ambaye hajawahi kupata mtoto na ndiye mara yake ya kwanza akiwa mjamzito, wakati anapata zile dalili, kuna wakati wanachanganya maumivu ya kawaida na dalili za kujifungua. Ila mama mzoefu, kuna vitu anasikiliza mtoto wake anapomsimulia, nasikia maumivu hapa, nasikia hapa, naambia hiyo sio yenyewe kawaida. Hawa mama wanajua sana. Lakini kuna ambaye mama akisikia mtoto wake anamsimulia, nasikia maumivu yako namna hii, yako hivi, na hasa mama akisikia kauli kama hii ya kwamba nasikia kama vile nyonga, wamenielewa wenyewe, anamwambia wahi hospitali haraka sana, maana wanaelewa. Lakini kabla mtoto hajazaliwa kuna viashiria vinavyotokea. Hivi viashiria ukiviona unajua amekaribia. Vivyo hivyo kabla Yesu hajaja, kabla dunia haijafika mwisho, kuna viashiria. Karne hii hatukutarajia kwamba itatokea taifa fulani likavamia taifa lingine bila sababu ya msingi. Hakuna mtu aliyewaza kitu kama hiki. Endapo tulisikia Marekani ilivamia labda Iraq, walikuwa wanatafuta kitu. Si unakumbuka vizuri eh? Wakatuambia Saddam Hussein ana silaha za maangamizi. Na dunia yote ikashawishiwa ikakubali, jamaa akapigwa. Lakini wale mnaofuatilia masuala ya dunia hii, miaka baadaye wakaja kukiri kwamba walifanya makosa. Baadaye ndipo wanasema hapana, hakuwa nazo, lakini wamemnyonga. Saa nyingine nikisema hivi unaweza ukanikagua mara mbili mbili ukasema hivi mchungaji yuko sawa sawa kichwani au ana matatizo. Lakini nataka nikwambie, nitazame hivi hivi uniache. Saddam Hussein alikuwa mwamba mwingine. Unaweza ukauchukulia vibaya kwa sababu alikuwa Muislamu sio wa dini yako, lakini alikuwa ni mwamba mwingine. Uache ule mwamba hivyo hivyo. Kwa hiyo alikuwa tishio. Ukishakuwa tishio wanakunyoosha. Gaddafi alikuwa tishio, wakamnyoosha. Tishio ambalo libakia Putin, na wamemuweza kwa staili ambayo huenda ataelewa akiwa amechelewa. Mimi si nabii wala mtoto wa nabii, lakini pale ameingia kichwa kichwa. Wanakuchokoza uanze kupiga ili ushughulikiwe. Na wapi tunakwenda kwa haraka? Wala usitafute kwanza kusoma ramani za unabii ndipo uelewe. Ni rahisi sana. Dunia inapelekwa katika mpango mpya wa ulimwengu, serikali moja na dini moja. Lakini itawezekanaje? Tekniki ni hii: tengeneza hofu, watawale watu. Simple. Ukifanikiwa kuwajengea watu woga, umewatawala.
Kwa mfano hapa ikatokea niwasimulie kwamba hii hewa hapa ni chafu kweli kweli, haifai kabisa, inaleta kansa, alafu hapo nje niwauzie kifaa cha kuchuja hewa, mtanunua? Baada ya kuona baadhi ya mambo ya dunia katika uhalisia wake, nimepunguza sana kuchora mistari kwa watu. Huwezi kujua mtu anapitia kitu gani, mwache hivyo hivyo.
Yes.
Hata siku moja. Dunia ipo pagumu. Na vyombo vya habari vinaweza vikapangwa tu vikupeleke sehemu fulani na unaenda. Kwa sababu ndicho kinachosemwa kila wakati. Mpaka dakika hii ukisikiliza hapa, kila mmoja anakuambia Ukraine inaonewa, Russia ni muonevu. Tuko sawa sawa? Na mimi niwaambia usisimame upande wote, maana hujui kinachoendelea. Lakini ikitokea mwisho kabisa, baada ya hizi fujo zote kutokea, pakatokea mgogoro mkubwa duniani, watu wote wakajawa na hofu, kila sheria itakayowekwa itakubalika kiurahisi. Hata pale ambapo inaondoa uhuru wako binafsi, utajikuta umeingia. Na hivi tunavyoongea, kwa mfano hivi tunavyoongea mimbarani namna hii, kuna watu ambao wananitazama, wananisikiliza, wanasema hawa watu wanaongea vitu ambavyo haviwezekani, na hicho kitu anachosema huyo mchungaji hapo hakiwezekani. Lakini nikwambie, wakati Urusi ikiwa ndiyo taifa kubwa, super power, ikiwa ni Soviet Union, hakuna mtu ambaye aliamini kwamba Urusi ingeanguka. Lakini wasomaji wa Biblia walijua, maana Ufunuo imesema atakayekuwa super power mpaka mwisho wa wakati na kumpatia nguvu mpinga Kristo ni Amerika. Kwa hiyo ilikuwa iko wazi kabisa, ilikuwa iko wazi. Lakini wakati huo watu wa unabii wakisema Urusi itaanguka, Soviet Union itaanguka, Amerika itatawala, walikuwa na kebehi, wanasema hamjui nguvu ya Russia, hamjui nguvu ya Usovieti, Marekani haiwezi. Lakini kidogo kidogo ndipo wakaanza kuona kile ambacho nabii umesema kimetimia. Na sasa hivi Marekani ndiye super power. Mmewahi kufuga kuku au mnaishi na kuku? Una habari pale nyumbani ukiwa na kuku na ikatokea kwamba kuna vijogoo vitatu vinne, alafu kuna yule jogoo wa familia. Tuko sawa sawa, eh? Hivi vingine vinapata tabu sana. Hata kukua kwake ni kwa shida. Ila mkimchinja yule jogoo mkubwa hivi, hata na afya inafanya nini? Inakuja. Na ikija afya pale atatokea mbabe. Katika vile vilivyobakia vile kuna mbabe atafanya nini? Atatokea. Sasa jogoo wa dunia ni Amerika. Haiwezekani akaibuka jogoo mwingine anawika. Akiwika lazima apewe nidhamu. Mungu atusaidie sana. Unabii lazima utimie. Na Amerika ndiye kiranja wa dunia. Ndio maana ikitokea matukio makubwa sana unasikia baada ya shambulio hili kutokea hivi na hivi na hivi. Anaelezea shambulio, mwisho anasema hadi sasa Marekani haijasema chochote. Yaani mpaka dakika hii kaka mkubwa hajasema bado. Yaani anatakiwa aseme neno. Sikiliza nikwambie. Ukiwaambia watu kwamba hivi karibuni dunia itakuwa na dini moja, wanakuambia hizo story haziwezekani. Lakini kuwa na dini moja haina maana kwamba itajwe
Moja kwa jina. Inaweza ikawa dini moja kwa itikadi. Inaweza kuwa ni serikali moja kwa itikadi. Na inaanza kidogo kidogo. Kwa mfano, nani aliyejua kwamba kungekuwa na kitu kinaitwa NATO? NATO wameunganika kimajeshi, lakini wana misimamo, policy zao za nje zinafanana. Kuna vitu vinafanana mahala fulani, ndio maana wanakuwa katika umoja. Ndivyo inavyokwenda namna hiyo. Sasa unaweza kusema, mchungaji, sasa haya yote unatuambia ili nini? Nataka niwaambie ili mjue, tukisikia hizo alarm zinapigwa za vita namna hiyo, zinatuambia fanyeni kazi kwa haraka, maana hivi karibuni kazi itafungwa. Muda sio mrefu itafungwa.
Hivi tunavyoongea namna hii inaweza kuonekana kama story za kutengenezwa. Wanaweza kusema viongozi wa dini wanaamua tu kutuambia haya mambo.
Lakini yanapokuja kwa macho ndipo Biblia imetaja habari ya majanga mengi duniani, yametajwa. Hakuna mtu ambaye alijua kwamba kuna janga linaweza kuja likakamata dunia yote, lakini lilikuja na likaleta adabu kwa watu. Inaitwa corona, si mnakumbuka vizuri eh? Likasababisha daktari na udaktari wake wote anaenda kupimwa joto na mlinzi wa getini. Biblia inasema hivi, taifa moja litapigana na taifa lingine, ufalme mmoja utapigana na ufalme mwingine, hapa na pale patakuwa na njaa na matetemeko ya ardhi. Kama ukiangalia miaka 10 kutokea sasa hivi, ukapiga tu nyuma miaka 10 kutokea sasa hivi, hayo yote yamekuwa kwa wingi sana.
Yes.
Wakati wakianza kufasiri unabii kwa mara ya kwanza kwenye hili kanisa, walianza kulinganisha Lisbon, tetemeko la Lisbon la Ureno, kwamba ni utimilifu wa unabii huu. Bado na wa challenge wana theolojia ambao wananisikiliza, kuna matetemeko yametokea makubwa kuliko la Lisbon. Mungu alikuwa anatuonyesha kwamba misingi ya dunia itatikisika. Na ni kitu gani kinatikisa misingi ya dunia? Ni maisha tunayoishi. Nitaidadavua zaidi. Hivi karibuni wameanza kugundua, Dr. ni Gregg Braden na timu yake walikuwa wanachunguza, ni mwanafizikia na mtafiti, amegundua kwamba wakati dunia ikiwa kwenye maumivu makubwa, namaanisha maumivu ya vita, njaa kali, labda imetokea majanga ya asili makubwa, yani kile ambacho kinasababisha mwanadamu anakuwa kwenye maumivu makali. Dr. Braden na wenzake wamesema, wamejaribu kuangalia, wamesoma satellite kwa miaka mingi iliyopita, wanasema matukio haya yakitokea, binadamu wakiwa kwenye uchungu mkubwa sana, wanasema waliangalia sayari dunia ilikuwa imepinda kidogo. Kama hujanielewa sema rudi. Satellite zinaiangalia dunia yetu jinsi ilivyo. Dunia ikiwa katika, tuchukulie kwamba hii ndiyo dunia yangu, inatakiwa ikae namna hii. Tuko sawa sawa? Sasa ikibadilisha tu, kwa sababu inazunguka, mnajua hiyo, inajizungusha, lakini pia ina, tuko sawa sawa? Ikiwa imepinda namna hii, kilichoshtua ni kwamba waliangalia kihistoria, kuna wakati iliongeza kupinda kidogo. Tuko sawa sawa? Ilipoongeza kupinda kidogo, wakashtuka ya kwamba ni muda wote ambapo dunia ilikuwa kwenye maumivu, binadamu hapo kwenye maumivu ya vita. Tuko sawa sawa? Maumivu ya nini? Ya vita. Wakashtuka, ni kana kwamba sayari dunia inahisi yale maumivu. Na kuna kitu anasema Braden, Gregg Braden, ambacho kimetokea hivi karibuni, na mimi nilikuwa namfuatilia, nimekuja kuthibitisha. Akasema mara tukitokea kwenye vita vikali sana, anasema angalieni baada ya hapo kitakachofuata. Anasema ni majanga ya asili. Kwa sababu kama dunia ikikaa namna hii kidogo, ina maana hata hali ya hewa yake inafanya nini? Inabadilika. Tunaanza kuelewana sasa.
Yes.
Una habari hilo limetajwa na Isaya miaka mingi kabla satellite kuwepo. Anasema dunia inaomboleza, dunia inawayawaya, mzigo wake ni nini? Mzito. Wao wanagundua leo kwa kuangalia kwenye satellite. Sasa kwa sababu binadamu amebadilisha mfumo wake wa maisha, maumivu yameongezeka, kuna athari zinatokea duniani ambazo hatuzielewi kwa haraka haraka. Lakini iko hivi, hiki mnachokiona hivi, niulizeni na nyinyi mlioko hapa, naomba mnitazame vizuri. Kwa akili ya kawaida, jirani yako amevamiwa na majambazi au amevamiwa na jirani mwingine, watoto wake wanauawa, alafu we kazi yako ni kumpelekea, unamwambia nikuletee panga ngapi? Sijui unanielewa ninachokisema eh? Nitazame vizuri. Unamuuliza na mikuki hapa nikuongezee? Ndicho ninachokiongea hivyo. Hebu tulia. Ukraine inapigwa, si ndio hivyo? Kuna taifa limeenda kumsaidia Ukraine kupigana? Naongea na watu wana binadamu. Kuna taifa limepeleka majeshi yake kusaidia Ukraine? Wanapeleka nini? Silaha.
Kama hutaangalia nje ya box, unaweza ukafikiri ni upendo. Lakini silaha maana yake endeleeni kuuana. Na ina lugha nzuri tu kwamba wavamizi wameingia, piganeni. Niwaambieni, dunia hii ingeliamua kusitisha, ni usiku mmoja Umoja wa Mataifa unatoa oda, majeshi yaungane yote yaende kudhibiti uvamizi wa Russia. Hii vita ndani ya siku 3 ingekuwa imeshaisha. Lakini haiwezi kuisha mpaka tuone uchungu wa kumwagika damu ili dunia yote itetemeke. Lakini kinachoniuma ni kwamba wanakufa watu wasio na hatia. Kwa hiyo baada ya watu kufa, sisi wote tunaangalia kwenye TV tunaumia. Mwisho anasema jamani, mmeona wenzenu walivyokufa? Walikuwa natoa mfano wa kibinadamu jamani, sio kama ni takwimu sahihi. Walikuwa milioni 10, wamebakia milioni 3. Kwa ukiambiwa sasa hivi ni zamu yenu, mnakimbia Umoja wa Mataifa mtusaidie, tufanyeje tusivamiwe? Anakuambia kuanzia sasa mtuuzie mahindi kwa kiasi kadhaa. Mnapeleka wapi? Tuna shirika letu kusaidia mambo ya vyakula. Simple. Mwangalie jirani yako, mwambie unaanza kuelewa. Mpango mpya wa ulimwengu. Lazima haya yatokee. Mathayo 24 fungu la 10 hadi la 14. Hivi tunaweza kupata microphone ya pili? Nauliza tu kama inawezekana, lakini kama inawezekana naomba apewe mchungaji mmoja hapa anisomee Kiswahili cha kizamani. Kama inawezekana, kama haiwezekani mnaniambia tu tunabadilisha mfumo. Yes. Fungu la 10 hadi 14 mchungaji.
Mathayo 24 fungu la 10 hadi 14 nasema, ndipo wengi watakapojikwaa nao watasalitiana.
Stop. Wangapi watajikwaa? Hapa ongelei vita tu, anasema matukio kwa ujumla siku za mwisho ambayo tutayaona yatasababisha wengi wetu kujikwaa. Yaani kuna vitu vitatokea mpaka unaangalia unasema hivi mambo yako hivi, mwisho unajikwaa. Angalia usije ukajikwaa. Hey, endelea kidogo pastor.
Na kuchukiana.
Umesikia? Na kufanya nini?
Na kuchukiana.
Na mimi waulizeni mlioko hapa, humu ndani ya kanisa tunapendana wote hapa. Na niliwaambia nyinyi ambao mnanisikiliza, huenda hata hapa nikiwa kwenye mimbari kuna siku nimesema usitishiwe na mtu kubeba Biblia. Ukristo ni zoezi binafsi. Na kila mmoja aliyeko hapa ana vita yake anayopambana. Hakuna mtu mkamilifu hapa. Usije ukasimama kifua mbele na kiburi. Mwenzako anaweza kupambana vita fulani na wewe una ya kwako. Kilichopo ni nini? Unapogundua mwenzako ana udhaifu fulani, tafuta namna ya kumsaidia, maana na wewe pia Mungu anakusaidia kwa neema. Mungu atusaidie sana. Watasalitiana na kuchukiana. Unasema mchungaji, sasa hapa maana yake ni nini? Kwa sababu ya pambano ambalo lipo sasa hivi, tutaona jinsi Roho ya Nabii anavyosema kuhusu kanisa la Mungu. Pambano ambalo linaendelea sasa hivi litasababisha mpaka mwenzako akutendee kitu kibaya. Na akikutendea anasema usihofu, ni dalili. Maana usipoangalia uliyetendewa na wewe unajikwaa. Yaani mzee wa kanisa kabisa mimi anifanyie kitu kama hiki, mimi haiwezekani. Kama ni hilo kanisa mimi naacha. Na mimi nawauliza, hilo kanisa ni la mzee wa kanisa? Yaani kwamba haiwezekani mchungaji anifanyie kitu kama hiki, mimi haiwezekani. Sitaenda kusali tena. Kwa hiyo mchungaji ndiye Mungu wako. Na siku zote kwenye mimbari hizi tumekazania hili. Anayepaswa kutazamwa ni Yesu Kristo. Huyo ndiye pekee ambaye ameishi maisha yasiyo na kasoro.
Hao wengine wote haijalishi utawasifia kiasi gani, bado ni binadamu. Ibrahim baba wa imani alizaa na house girl. Nuhu shujaa wa imani alikuwa mlevi mpaka nguo zikadondoka. Daudi kipenzi cha Mungu alichukua mke wa mtu na kumuua mtu. Utaniambia nani ambaye yuko vizuri? Nipe mfano wa mtu mmoja. Watu wakamsifia Yusufu. Yusufu hakuonekana kuwa na kosa lolote. Nani aliyekudanganya? Aliwahi kusema uongo kwa kumtuma askari wake aweke kikombe kwenye mfuko wa Benjamini ili Benjamini abaki. Yupi ambaye utamsifia uniambie huyu yuko sawa sawa? Yuko mmoja anayemfahamu, Yesu Kristo pekee. Ndiye aliyesimama akawaambia, anayeweza kushuhudia dhambi yangu na aseme. Hawakupata. Lakini wengine wote wakisimama wana kasoro. Mungu atusaidie sana. Tukilielewa hii, tutamshikilia Yesu mpaka mwisho. Nakutana na watu walioumizwa makanisani wengi sana. Nakwambia pastor, nimeumia. Namwambia pole. Ila hizi siku za mwisho kuna watu ni aliwatani wa kukwaza wenzao. Na kama leo nitafikia kwenye hizo dondoo zote, nisipofikia leo tutaendelea kwenye ibada ya mchana ambayo nitaendelea nayo. Nilikuja kushangaa sana, kumbe katikati yetu tuna mawakala wa shetani ambao tunasali nao. Na yuko hapa na kazi tu ya kuwarudisha nyuma watoto wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Na nakupa tahadhari, usije ukamnyoshia mkono mwenzako kwamba yeye ni wakala. Maana kuna mawakala wanaojijua na kuna mawakala wasiojijua. Kwa hiyo unaweza ukanyosha mkono kumbe na wewe wakala. Usalama wetu ni Yesu Kristo pekee. Endelea mchungaji hapo.
Mstari wa 11 anasema, na manabii wa uongo wengi wa uongo watatokea
Ndio. Stop hapo. Manabii wengi wa uongo watafanya nini? Tunawaona jamani. Siku moja nilishiriki ibada online ya mtu mmoja. Nikaangalia jinsi anavyohubiri, anavyoelekeza. Niliangalia na nikakuta watu wako hapo wana comment vizuri kabisa, wanabarikiwa. Nikaangalia nikasema, nini hiki? Yaani akili zimekamatwa kiasi kwamba mtu hawezi kujua kwamba hapa anadanganya. Manabii wa uongo wangapi? Wengi. Na leo tunawashuhudia ni wengi. Na bahati mbaya ni hii, hakuna nabii wa uongo atakayekuambia yeye ni wa uongo. Wote wanakuambia wametumwa na Mungu. Wote wanatumia Biblia hiyo hiyo. Ambaye amekuja tu straight bila kupindisha pindisha ni Zumaridi. Kwa Tanzania hii. Ha? Jamani, au nimeongea vibaya? Kuna kitu alipindisha yule dada wa watu. Mnyonge mnyongeni haki yake. Yaani yeye straight akajiita Mungu. Alafu nasikia kule kwa Biblia haitakiwi. Yaani huyo yeye hakujificha. Lakini hatari sana mtu anayekuja na Biblia. Muogope. Siwezi kuambia dalili zote, lakini moja ya dalili ya kutambua kwamba umeingia kwenye mikono ya nabii wa uongo, hata kama unasali kwake, moja ya dalili ni hii: wanawajengea watu hofu, hawapi ujasiri wa Kristo. Wanawafanya watu kuwa tegemezi, wakiwategemea wao, hawafundishi kujitegemea. Hivi karibuni, wiki ambazo zimepita, nimetoa kitabu kinaitwa Silaha Saba za Kiroho. Yote ni jitihada ambayo Roho Mtakatifu anaisukuma ndani yangu, sio akili yangu, ni yeye afanyie kazi ndani yangu, ya kwamba baada ya kusoma kile kitabu kikusaidie kujua kupigana vita ya kiroho. Hakuna expert kwenye hii vita ya kiroho, hakuna mtaalamu kwenye vita ya kiroho. Kila mmoja anapambana staili yake. Staili yako sio staili yangu. Kwa hiyo lazima kila mmoja ajue namna ya kupambana. Daudi anamwambia Mungu, ninakushukuru Mungu ufundishaye vidole vyangu kupiga vita. Ni mpaka ufundishwe na Mungu namna ya kupambana. Kuna vita za kiroho zinakuja kwenye maisha yetu, zinakuja kama za kimwili, mpaka upate mafunuo ujue kwamba hii imekuja kwa staili ya malaria. Haleluya. Neno. Endelea kidogo mchungaji.
na kudanganya wengi.
Ndio.
Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa.
Inasikitisha sana. Kinachofanya upendo upoe ni nini?
Kuongezeka maasi.
Kuongezeka maasi. Endelea.
Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho
Hapo ndipo ninapotaka hapo.
Mwenye kuvumilia mpaka mwisho ndio
mwisho, ndiye atakayeokoka.
Sikia Kiswahili cha kisasa. Anasema hivi: lakini atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokolewa. Naomba unitazame. Hapa tulipofika panataka uvumilivu. Hivi karibuni zitapitishwa sheria duniani ambazo zitaonekana zinasaidia kuleta amani, lakini zitaumiza baadhi ya watu katika imani. Uvumilivu. Sikiliza kitabu hiki cha kwa sababu nimetumia kile cha Kiingereza, sijajua kile cha Kiswahili ni ukurasa gani, ila unaweza tu ukaandika alafu baadaye ukapata vizuri kwenye kile cha Kiswahili. Great Controversy, Pambano Kuu, ukurasa wa 519 paragrafu ya kwanza. Sikiliza maneno haya. Tena shetani anaona watumishi wa Bwana wamelemewa na giza la kiroho linalo wafunika watu. Stop. Wazee wa kanisa, wachungaji, nisikilizeni. Hapa hataji waumini, anasema watumishi wa Mungu. Anasema wanalemewa na giza linalofunika watu. Stop hapo, usiwe na papara hapo. Tafakari vizuri. Hasemi wanalemewa na giza linalofunika wao watumishi. Yaani giza linafunika watu, lakini anayelemewa ni mtumishi. Unajiuliza kwa nini? Sikilizeni. Hao wazee wenu wa kanisa unavyowaona hapa hawalali usingizi ili kuwaongoza nini? Sasa wanaongoza watu waliolemewa na giza. Kwa mwisho unamkuta mzee wa kanisa anaongea mwenyewe barabarani. Maana zama hizi muumini anaweza kusimama kwenye baraza la kanisa, kwenye halmashauri na kumwambia mzee wa kanisa, kaa, huna akili timamu. Mzee wa kanisa naye ana mke wake yuko pale na watoto. Mwisho mzee wa kanisa anasema, hivi hajui kwamba na mimi nitoka duniani? Anamwambia kaa wewe. Alafu ndipo yule muumini anaanza kumshambulia kwa maneno. Mzee wa kanisa ubinadamu unapanda. Anasahau aliwekewa mikono mafuta ambayo yana silaha ndani yake, ambayo hii silaha akitumia vibaya haijui kutofautisha ukiwa na hasira au ukiwa kawaida. Anajikuta amemtamkia neno muumini ambalo linakwenda kutokea, kwa giza linaongezeka. Maana ukimlaani analaanika na unakuwa na kundi lililolaaniwa. Na ukilaani wakilaanika, mzigo ni wa kwako, maana unaongoza waliolaaniwa. Kama umenielewa nipungie mkono. Ni kazi. Anaongoza kwaya ambayo kila akielekeza haisikii. Anaambia jamani, mambo yako hivi, wana kwaya hawamuelewi. Mwisho mchungaji naye anaitwa, anambia njoo uongee nao. Anaongea, anaongea. Alafu anasimama mwimbaji mmoja kadada tu fulani hivi kadogo, kanamwambia pastor, wewe wa kizamani sana. Mchungaji naye anashinda kuelewa ni giza lile. Anamwambia yule binti, kama aishivyo Bwana hutakaa uolewe. Huwezi kunivunjia heshima kiasi. Na kwa kuwa aliwekewa mikono, kuna malaika special wanaletwa kwa ajili ya kulinda ule upako. Wanaenda kumshambulia yule binti na kumfungia baraka za ndoa. Maana wanatetea anointment, wanatetea ofisi. Sikia nikwambie, kama uelewi kutetea ofisi, nenda kamsogelee Mama Samia. Akija hapa we msogelee tu, ndio utaelewa kuna ulinzi wa ofisi. Unalinda kile ambacho amepewa kukisimamia. Yaani mpaka tukutambue ni wewe umekaa ICU, ndio sura inaanza kuja kuja.
Mmeona jinsi mzigo unavyoongezeka eh? Kwa hiyo hapa naye binti anakaa, yule mchungaji anahama, anapohamishwa anakuja tena mwingine, au binti yule anahama nenda eneo lingine, anakaa miaka, anasema anaenda kwa mchungaji au kwa mwinjilisti, naomba uniombee. Nini? Anasema sioni dalili. Mzigo unaenda kwake tena. Na yeye huyu binti naye anaambiwa una mkosi. Kuna mganga huyo kutana naye, mambo yamefanya nini? Umeona jinsi inavyoendelea eh? Giza linaendelea. Na mimi nawaambia viongozi wa kanisa mlioko hapa mnaonisikiliza, ukiona umeudhiwa sana, umetukanwa sana, jibu kubwa unaloweza kufanya ni kupumua. Fanya tu. Usitamke zaidi hapo. Sikia maneno haya, anasema. Sasa anaongea na wachungaji hapa na wainjilisti na wazee wa kanisa. Ujumbe ni wa kwenu, sio waumini, unimsikilize vizuri. Anasema huyo shetani sasa, yeye husikia maombi yao ya dhati kwa ajili ya neema ya kimungu, wanaombea waumini wao. Anasema na uwezo wa kuvunja uchawi. Ukiangalia Great Controversy imetumia neno spells, kwamba anapoingia kanisani shetani anatumia spells. Kama kuna vitu ananuiza. Ananuiza vitu gani? Amevitaja hapa kwenye Great Controversy. Anasema amenuiza mambo yafuatayo. Anasema dhidi ya kubaguana. Ha? Kwa hiyo kumbe ukiona tunabaguana tumenuiziwa. Anakuja tu hapa kanisani anasema wabaguane. Waanze kubaguana kwa kuangalia Wahehe ni wangapi. Wakitoka hapo waanze kuangalia Wabena. Wakimaliza kubagua makabila mengine, wakimaliza watakuja kugongana Wabena na Wahehe. Wakimaliza Wabena na Wahehe watakuja kubaguana kwenye koo zao. Iko sawa sawa eh?
Yes.
Huyu ni wa ukoo gani? Huyu ni wa ukoo gani? Wanaanza kubaguana. Kumbe mkiona migogoro ya kubaguana kwenye makanisa ni nguvu za kipepo. Kwa nini? Alipo Roho Mtakatifu ndani ya mtu hakuna kubaguana kimakabila. Sisi wote ni wamoja katika Kristo Yesu. Haleluya. Nataka uniambie, mimi sasa hivi hapa nikisimama na Mhehe, pua yangu na ya Mhehe zina tofauti yoyote? Haka ni kaujinga fulani tuliletewa tu hapa. Anasema kuna manuizo ya kubaguana. Sikiliza manuizo ya pili. Stop hapo, usikilize vizuri. Hata kama ulikuwa unaandika, amka, utasikia hii. Manuizo ya pili ambayo yamenuizwa kwenye makanisa, anasema kutojali. Tuko sawa sawa? Wazee wa kanisa wananielewa sana na wachungaji walioko hapa. Tukutane saa fulani. Wanakuja hiyo saa. Lakini tangaza kwamba kuna buku kumi kumi saa 1 kamili kwa atakayewahi. Watawahi mpaka vitoto. Kutojali. Anasema na uvivu. Mwambie mtu asome Biblia angalau sura moja, hawezi. Mwambie aangalie episode kwenye TV ya masaa 3, anaweza. Kumbe amenuiziwa. Waangalie TV. Sikiliza, vita inaendelea eh? Haijaishia. Anasema kisha, huyo ni shetani, kisha kwa bidii mpya anafanya sanaa yake. Kosa ni kwamba amemsikia mzee wa kanisa akiomba, anasema Mungu, libariki kanisa langu, ondoa roho ya uvivu. Kila wakati ukiuliza waliosoma lesoni ni wangapi baba, nakuta ni wawili au watatu. Mungu, shusha neema ya usomaji. Shetani anasema aha, ndio unawaombea eh? Nabadilisha usanii. Anabadilisha sanaa. Anasema yeye huwajaribu watu kwa kuendekeza uchu wa chakula au kwa namna nyingine ya kujiridhisha, na hivyo kuhafifisha hisia zao hata washindwe kusikia mambo yale ambayo wanahitaji sana kujifunza. Mfanyie jirani yako hivi, mwambie amka.
Mimi ni ndugu yenu, sio mgeni kwenu. Mnafahamu kila wakati nikiongea na watu siwezi kumaliza somo bila kuongea mambo ya afya. Ni kwa sababu nimegundua mkakati mkubwa wa kuharibu afya ili kuharibu watu kiroho. Wote mlioko hapa nitawapa tu zoezi rahisi sasa hivi tu la kawaida ambalo halitaki ukasome biology, halitaki ukasome chemistry, halitaki uwe na PhD, utalielewa. Ni wangapi wakinywa uji wanasinzia? Unasikia kama kulala kidogo.